Hakuna kitu kigumu kama kuandaa show ya msanii, yani msanii kumuita aje kuperform katika sehemu fulani. Ni kazi ngumu sana mpaka kukamilisha zoezi hilo, na kitu ambacho wanapata shida sana mapromota wengi wa hapa Tanzania au nje ya Tanzania ni pale msanii ambapo anakuwa hajajibrand, yani msanii mwenyewe hajishughulishi katika kubrand kazi yake ya muziki, na hii pengine inatokana na msanii kukosa management nzuri au yeye mwenyewe kutokuwa mjanja mjanja katika kupromoti kazi yake. Sasa hii imekuwa ni tofauti kwa mwandaaji wa show wa nchini Uingereza ambapo yeye huwa anaandaa show za Diamond Platnumz. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Dula. Jana Dula alikuwepo nchini Kenya ambapo alikuwa amehudhuria ile party ambayo ilifanyika kwa ajili ya uzinduzi wa albamu mpya ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la A Boy from Tandale. Dula aliweza kufanya mahojiano na Bongo 5 na kusema kwamba Diamond ni msanii ambaye anajiuza yeye mwenyewe. Ni msanii ambaye hupati shida pale unapoandaa show. Ni msanii ambaye ukimuita kwenye show tayari kunakuwa kuna urahisi, wala hupati shida, tayari watu wanajua nini wanakuja kukiona kwenye show yake, na hiyo inatokana na yeye kuweza kujituma zaidi kwenye kazi yake, kupromote kazi yake. Nikimnukuu mwenyewe anachokisema, anasema kwamba sifanyi kazi na mtu mwingine, lakini amekuja Diamond nafanya naye kwa sababu Diamond tayari anajiuza mwenyewe, kwa hiyo hupati shida ya kumuuza yule msanii kufanya show yake. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kazi na Diamond kuliko mtu mwingine yeyote. Hiyo ni kauli ya mwandaaji wa shows mbalimbali nchini Uingereza. Huyu jamaa ni Mtanzania lakini anaishi nchini Uingereza na amekuwa mwandaaji mkubwa sana wa show za Diamond Platnumz. Kwake yeye, kwa experience yake yeye, anasema kwamba Diamond ni msanii ambaye ni rahisi zaidi ukiandaa show yake, unajua kabisa kwamba nitapata kitu fulani na yeye atapata kitu fulani. So ni show ambayo tayari unakuwa unajua kwamba nitapata faida kwenye hiyo show. Hiyo ndo kauli ya promoter huyo ambaye anaandaa show za Diamond Platnumz nchini Uingereza. Endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Asante.